Leo ni siku ya ngapi mama?
Nilianza tarehe 29 mwezi wa 7.
Tarehe 29 mwezi wa 7. Leo tarehe 16.
Na
Grupu lako la damu ni grupu gani?
hata sijui,
Hujui? Haujawahi kupima?
sijawahi kupima.
Okay. Basi vizuri kama utapata nafasi ukapima ukajua grupu lako la damu ni grupu gani. Lakini afya yako unaionaje? Mwili wako na
Afya yangu naendelea vizuri.
endelea vizuri?
Nilikuwa kuna kitu nilikuwa nasumbua sana na nani kohozi, yani nilikuwa tu kohozi, yani inakuwa iko hapa masaa yote nakuwa na makohozi yani hapo hapa nikiwa tu hivi makohozi haswa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi yamepungua kabisa.
Mm.
Hata ile kukohoa nilikuwa nakohoa sana, lakini sasa hivi sikohoi, nalala vizuri tu, yaani nakuwa ile binadamu hivyo, sio unakohoa mpaka mtu anasema eh.
Unalala vizuri. Okay. Na leo ni siku ya ngapi tokea uanze kunywa dawa mpaka leo?
Toka nimeanza maana hii maana nimesema nianze kumeza dawa siku ambayo nilizaliwa.
Mm.
Sasa na mimi ndo nikawa nimeweka, nakumbuka siku nilianza dawa. Nimeanza kumeza dawa.
Leo siku ya 19.
Leo 19. Mm.
Samahani, hivi kwa mfano kama hii ile ya kuchemsha kunywa saa 3, saa 9, unapaswa iwe ya moto au hata ya baridi unakunywa?
Ya moto no.
Eh?
Ya moto.
Iwe ya moto.
Ikiwa baridi tutachelewa kufika.
Eh?
Ikiwa baridi tutachelewa kufika.
Ah. Sasa mimi kwa mfano kama nikitoka huko nachemsha nimetia kwenye chupa. Ikifika saa 9 nikala.
Mm. Mm. Umeshakunywa?
Eh.
Mm.
Na hii hapa naona kwangu inaisha haraka. Nibakiza kichupa kimoja ama kidogo.
Unaitumiaje?
Kijiko kikubwa.
Mm.
Eh.
Mfuniko.
Mfuniko.
Mm.
Pia sasa hivi andika kijiko kikubwa basi hamna weka kijiko kile.
Kijiko kile kidogo ambao kinakubaliana na mm.
Kijiko cha chai. Ila hii hapa bado mzigo kuzima bado sijafungua.
Mm.